The 1 million votes that could threaten poll. Unaambiwa kuna kura milioni 1 ambazo huenda zitaleta changamoto wakati wa uchaguzi mkuu wa kitaifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizo polling stations bado hazina network. Eti tuko na takriban kura 1,200,000, 1.2, ambazo huenda zikakosa kufika kwa wakati ufaao. With less than 2 months to election day, IEBC bosses are scratching their heads over the transmission of nearly 1 million votes in some 1,200 polling stations. Polling stations ni 1,000, ni 1,200, lakini kura ni takriban milioni 1. Maeneo haya, kumradhi, maeneo haya hayana network. Unaambiwa Chebukati anamlaumu Ezra Chiloba, Ezra Chiloba anamlaumu Chebukati. Hamna ambaye anataka kuwajibika, hamna ambaye anataka kusema ni jukumu langu kuhakikisha kwamba kuna network katika eneo hili ili hizo kura ziweze kufika kwa wakati mwafaka, zijumuishwe na kura zingine, matokeo yatangazwe. Itakuwaje? Ni ukurasa wa 6 gazeti la The Standard. IEBC risks failing to account for 1 million votes as connectivity issue lingers. Nitakwenda hadi ukurasa wa 10, masuala ya digrii. Wamesema ni lazima na si tafadhali. Having a degree requirement for leadership must not be dismissed. Having a degree requirement for leadership must not be dismissed. Ukurasa wa 10, 11, true or false? Sakaja's story of a troubled past and his big break. Unaambiwa katika ukurasa wa 11 gazeti la The Standard, watu wengi walikuwa wanampenda na kumwamini Super Senator Sakaja, lakini kulikofikia sasa political career yake iko threatened. Soma katika ukurasa wa 11. Narudi hadi ukurasa wa 3 The Standard. 30-year-old man and his son enrolled at primary school. Baba ana umri wa miaka 30, mtoto ni mdogo. Pale Eldoret Sosiani Primary wamekuja wamesema pia mimi ninataka kusoma. Baba amesema kwa nini? Kwa sababu wao wanatokea kule Southern Sudan, kule South Sudan, na kule hakukuwa stable, kulikuwa na vita. Kwa hiyo huu mwanamume hakuweza kusoma, wakakimbilia Kenya, wakaenda Eldoret. Amesema pia anataka kusoma manake anaelewa umuhimu wa elimu na alitamani sana kusoma, vita vya nchini kwao vikamkosesha nafasi hiyo. Kwa hiyo amekuja yuko Eldoret, amesema mtoto wangu anaingia class 1, mimi pia naingia class 1. Baba miaka 30, mtoto mdogo.
Koni yanayomkabili Sakaja anaangaziwa, sitamulika sana manake tayari Medu nishagusia gusia swala la degree linamweka katika matata ama matatani. Super Senator Sakaja alisema angependa kuwa super governor Nairobi, degree ndio kasheshe, lakini amesema hii degree nayowinda nayo ninayo, lakini ni mawindo ya kisiasa na atapita. Ukurasa wa 12, 13, kitendawili cha digrii ya Sakaja. Hizi digrii mlisema hazifai, zinafaa. Sasa ndio hizo. Ukurasa wa ngapi? Tuelekee kwenye ukurasa na wengine ni akina nani ambao wanakabiliwa na kitendawili cha degree? Kuna wanasema kwamba will they pass the degree test plus why judiciary is a weak link. Wanasema birds of a feather. Wameweka hapo my senator wa Kakamega Cleo Malala, wameweka hapo Simba Arati, wameweka hapo Governor Granton Samboja, wameweka hapo Wavinya Ndeti. Wamesema pia wao kitendawili cha degree kinawaandama. Twende ukurasa wa 8 gazeti la Daily Nation. More pain as millers raise cost of unga. Prices of Kenya's maize meal staple have more than doubled in the last 2 months, with a 2 kg packet now retailing at an average of 200 in parts of the country, up from 85 at the start of the year. Inasemekana kwamba tulipoanza mwaka bei ya unga pakiti ya 2 kg ilikuwa 85. Saa hizi tunaelekea 200. Ushuma. Hawa. Ukurasa wa 8, bei ya unga wa ugali imepanda kiasi hiki. Twende ukurasa wa 10 nikimalizia. 4 arrested as police step up hunt for Rongai felons. Unakumbuka wale jamaa walishambulia yule mama Rongai akiingia kwake wakamvamia, kumnyang'anya na kadhalika, wale majambazi tayari 4 wametiwa nguvuni. Mkono wa sheria ni mrefu.
Ole wako uliosalia, ama ole nyinyi mliosalia mtakamatwa tu. Ukurasa wa 10 gazeti la Daily Nation.
Taifa Leo, Taifa Leo hawa ni kina nani?
Ni hao Taifa Leo.
Hapa kufinywa tu.
Nani wapi?
Hapa kufinywa tu.
Tunafinywa wapi?
Katika taifa hili.
Kufinywa wapi?
Mapato Wakenya wa mapato ya chini tunazidi kuumia. Bei ya kila kitu ikizidi kupanda kwa asilimia kubwa zaidi.
Yenyewe hapo tumefinywa.
Bei za bidhaa unaambiwa zipo juu sana, ghali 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 mno.
Tumefinywa.
Hapa kufinywa tu.
Kweli ni kufinywa. Twende kwa dondoo, tumefinywa. Hatupumui. Hatupumui.
Jamani, uko tayari kwa dondoo? Huku nako utashangaa tea. Ushaisikia watu wakifa wanasema mimi nizike hapa, mimi nizike pale. Kuna aliyekufa lakini pia naye akasema kitu.
Aka
Azuiwa mazishi ya jirani kwa amri ya marehemu.
Eh?
Marehemu alisema na siku ikija nife. Nikifa mimi tafadhalini. Na ieleweke tena na waombeni. Yule jirani fulani asikanyage kwa huo mko, asikanyage kwa haya matanga.
Na huo inasemekana
asikanyage kwa maombolezi, asikanyage siku ya mazishi.
Na akikanyaga mtatoa harufu. Chakula kileki, nzi watajaa.